Kwanza ningependa kufahamu jina lako, naitwa nani?
Naitwa Riziki Ali aka Misezi ya Nzuruni,
Kwenye tawi hili wewe unasimama kama nani? Mwanachama, kiongozi au ni nani?
mwanachama na pia nipo kwenye nafasi ya uhamasishaji.
Hebu niambie maandalizi yalikuwaje, lakini mnaionaje siku ya leo ambapo nimeambiwa King Kibadeni atakuwa mgeni rasmi hapa?
Tumefurahi kutokana haijawahi kutokea kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo kitu kama hicho sisi kwa wanasimba imekuwa furaha kwetu, na tunafurahi na tunasubiri ujio wa wageni, sio King Kibadeni, mpaka Tundamani atakuwepo na wabunge watakuwepo na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo sisi furaha kwetu wanasimba.
Na hii ni kuelekea Simba Day, eh?
Ya.
Na nimesikia tetesi za jinsi ambavyo usajili unaendelea. Nimeambiwa kwamba kati ya majina ambayo yanatajwa tajwa, lakini bado uhakika haujapatikana, Faisal Toto anatajwa kwenda Simba au kwenda Yanga. Kama kuna ukweli wowote, mkikaa tawini mnasemaje?
Kwa kweli mimi mwenyewe tetesi nazisikia, mara Faisal kasajiliwa Simba, Mayele kasajiliwa Simba, lakini sina uhakika nazo.
Wewe furaha yako unataka iweje?
Kusema kweli mimi mwenyewe ningefurahi Feitoto angekiingia ndani ya Simba na Mayele ningefurahi.
Neno lako la siku ya leo kwenye pati hii ya kusherekea tawi lenu la Wekundu wa Mtupesa.
Sina maneno mengi ila nimefurahi.
Haya udugu, nawe niambie jina lako, naitwa nani?
Naitwa Fatuma Abduli Matefu.
Fatma, niambie kuna makashikashi gani leo kwenye party hapa?
Yaani leo kuna mashamshamu kama yote, kuna wasanii kama wote, kama unavyowajua, kuna Tundamani, kuna Manifongo. Yaani usiku wa Mtipesa, yani leo tunazindua tawi letu la Mtipesa na usiku wa Mtipesa.
Baadhi ya watu wanasema kwamba mashabiki wa Simba safari hii kama hawana furaha hivi.
Tuko lele lele. Ukiona msanii wa Simba hana furaha basi wa Yanga. Sisi wasanii wa jinsi, yani washabiki wa Simba tuko lele lele. Yaani jambo letu tuko tunalo na tunatamba nalo.
Mnatamba?
Tunatamba.
Nasikia Yanga wamemsajili Shalulile.
Yaani kote cha mtoto tu. Hatubabaishi chochote. Sisi ndo kila kitu babu.
Na hizi taarifa kwamba labda inawezekana Simba wanaongeza watu, lakini kuna wale maugomvi ya huku na huku, viongozi wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Kwako wewe kama shabiki unazungumziaje?
Nasema hivi, hao maneno tu ya fitina fitina zao, lakini sisi hatuna ugomvi kwetu. Tuko live, yani hatuna lelelele. Si una tuko live, jambo live, jambo tunalo na tunatamba nalo.
Tupo live, sio live. Jambo?
Tunalo na tunatamba nalo.
Na ukisema hivyo una maana gani?
Yani maana leo tuna mashamshamu kama yote. Yaani majirani zetu wenyewe wanakufa sasa hivi.
Wanasema Simba mara nyingi au sio bana, imeonekana imefungwa mara kadhaa na Yanga. Msimu huu wewe unauzungumziaje?
Yaani msimu huu tuko vina, tumejipanga. Msimu huu tumejipanga, tuko lelelele. Si unaelewa?
Sema neno moja kwa Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Yaani mwenyekiti wa Simba Sports Club, yani asiwe na shaka na Simba yake. Tuko vizuri, washabiki mpaka wapenzi.
Mangungu kwako ni kiongozi wa namna gani?
Yaani kiongozi mzuri sana. Umeelewa? Anatufaa, mshauri na kila kitu.
Na unamzungumziaje Mo Dewji?
Mo Dewji yani ndo baba letu. Yaani ndio mtu ndo baba letu baba. Si unaelewa?
Hizi sisi ufahamu ambazo zinaendelea kusemekana kwamba huku kuna kikao, huku wengine wanasema hakijui kikao. Wewe kama shabiki umekaa upande gani?
Yaani mimi yani niko yani 50-50.
Kote kote.
Kote kote nipo.
Kama sigara kali.
Kama sigara kali kama bangi. Si unaelewa?
Bangi tena. Neno moja.
Leo moja natakia wana Simba wote, yani washabiki wote kwenye uzinduzi wa timu letu. Tunazindua tawi letu la Wekundu wa Mtipesa. Mwenyekiti wetu Mteze kama unavyomjua. Hana baya.
Kwanza ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na kwenye tawi hili wewe unasimama kama nani?
Kwa majina naitwa Angelina Hussein Musa. Kwenye tawi hili nipo kama mjumbe.
Hebu mjumbe niambie nini kinajiri siku ya leo? Nimeambiwa King Kibadeni atakuwa hapa muda sio mrefu.
Mambo ni moto. Mambo ni moto, timu Kiba atakuwepo, watakuwepo wasanii kibao sana wapo hapa.
Na ni kitu gani ambacho kimekuvutia msimu huu ambapo tunakwenda tarehe 12 tunakwenda kwenye dabi ya Kariakoo? Kama wana Simba, mashabiki wa Simba ambao mnaisupport Simba, mmejipangaje?
Kwa kweli sisi tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri sana na pia kilichonipa hamasa ni kwamba tumepata kombe la CRDB. Nadhani Mungu yupo tutapata na makombe mengine.
Usajili unaonekana unafanywa, lakini wanaozungumzwa sana ni watani wenu wa jadi. Wanasema kama Simba, kama usajili, yani walivyoangalia kwenye kombe la Kagame, kuna baadhi ya watu hata mashabiki wa Simba baadhi yao wanaonekana kama kuibeza timu yao. Wewe kama mshabiki wa Simba una maneno gani ya kusema?
Yaani kwa sisi lile kombe la Kagame tulikuwa sisi tunafanya mazoezi pale. Tulikuwa kwenye pre-season, kwa maana yake kwamba hatukuliweka sana maanani sana kufichua vitu vya wachezaji wetu kwa sababu ya faida ya watu wengine. Kwa mambo ni mazuri yatakuwepo, tunamshukuru Mungu na tuna imani na uongozi.
Tarehe 8 ya mwezi wa 8 tunafahamu kwamba ni Simba Day pale uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam, Tanzania. Wewe kama shabiki unauona utakuwa wa namna gani?
Utakuwa hatari sana. Itakuwa hatari sana na wasiwa wana Simba wenzangu, tukutane tarehe 8 kwa shangwe. Tutajaza uwanja. Ndio maana tukaja, mambo unayaona kwamba haya tu ni Mtipesa. Je, huko je tarehe 8 itakuwaje? Mambo yatakuwa lele lele.
Ukisikia wekundu wa Mtipesa, unatamani waambie nini wale ambao hawajui kundi hili?
Natamani niwaambie kwamba wafike wajionee, mambo ni moto.
Ni kitu gani unachokingoja wewe mjumbe kwenye sherehe hizi siku ya leo?
Mimi nangoja nifurahi na niburudike kwa ajili ya uzinduzi wa tawi letu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au